Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is on my bio. So guys, you can see me, I'm not happy because I have a very disturbing case. Yeah, one of our sisters anaitwa Anita Tembe. Anita Tembe, she went to Saudi Arabia to work as a housemaid 2021, 2023, 2020, yeah, 2023. So alikuwa anafanya kazi ka house to house, but boss akamnunua. Boss akamnunua after 8 months, akamnunua permanent. Like alimnunua kutoka kwa ofisi, akatransfer sponsorship yake kutoka kwa ofisi kwenda kwa boss. So amemfanyia kazi kwa 1 year and some months, but amekuwa mgonjwa. She has been very sick. I think huyu ndio yeye akiwa admitted huko kwa ward. But alitolewa huko kwa ward akarudishwa kwa nyumba na akaambiwa aendelee kufanya kazi. Like ni kujifanya. So vile aliongea na agent wake wa Kenya anaitwa Ann. Agency yake ya Kenya inaitwa Agbless Recruiting Agency. Alimwambia alipe bosi wake pesa, na wanasema alipe bosi wake 4000 Saudi riyals ndio aweze kutoka kwa hiyo nyumba, ama afanye kazi for free for the next 4 months ndio ajilipie ticket. But as we speak right now, huyu msichana ni mgonjwa, hana nini, yani hakuna matumaini, ni vile tu yani ameshindwa atafanya aje. Sawa, unajua watu wengine ukifinyiliwa unafinyiliwa sana. Huyu msichana alikuwa wa house to house kweli, boss akamnunua after 8 months. Na mimi wana discourage watu kununuliwa permanent. By the way, let us learn from some cases hapa. So Anita ni mgonjwa, boss wake alisema she is going nowhere, lazima amlipe pesa yake. Kwa hivyo ametoa yenye ametumia na akasema atamlipa 4000 Saudi riyals. Huyu msichana hana mbele wala nyuma. She is just pleading for help. I talked to the family na wakasema sasa wameshindwa cha kufanya. Agent wake Ann alimwambia alipe bosi wake pesa yenye hana. Na unajua tuwezi angalia sister yetu akikuwa mgonjwa alafu tunyamaze because we want to please the agent. It can't happen like that. So I'm going to share the number of Ann, ni agent wa Kenya. Na ofisi yake ya Saudi Arabia inaitwa 18. 18 unajua walimuuza kwa boss. By the way, ukiuzwa kwa boss hawatakushughulikia, like hawatakushughulikia tena, but we are going to try. I'm going to share the number of the boss. And nitashare number ya Ann, and nitashare number ya hiyo ofisi ya Saudi Arabia because we have to find a way tusaidie huyu mwanadada. Mimi nachukia nikiona mtu ni mgonjwa and then afya yako watu hawaoni kama ni ya muhimu. So this lady ni mgonjwa kusema kweli. I think I'm going to share a short clip yake. You see her condition. We need to see watu wetu wakifanya kazi. Mtu hata kazi ni nyingi lakini uko na amani the better. Kushinda uko mgonjwa and then unalazimishwa kufanya kazi, afya yako sio nzuri kabisa, but bado they want you to work. Ama wanakutishia uwalipe pesa. Haiendi kufanyika hivyo. Afya ya muhimu, afya ya mtu muhimu. Afya ya mtu muhimu. Please guys, help me to share this video. Maybe she's going to get the destiny helper from here. Tukutane Facebook pale, The Lucky Mum Debra Nyanchoka, the one with a blue tick. I'm going to put the numbers of Ann, hiyo Agbless Agency na Etina Agency na boss wake. Tuone kama huyu mwanadada anaweza kusaidika, arudishwe nyumbani apate matibabu because amepelekwa hospitali several times and she is not improving. Thank you.